Angalia nyadhifa yako, angalia nafasi yako kazini, angalia heshima yako, angalia mtu unatoka naye anafanana. Jamani. Yaani kuna mtu anatoka na ana mke wake mzuri, alafu unasikia anatoka, ukimwangalia mdada unasema kweli ni kweli, ukisikia mtu hana akili kabisa ndo vitu kama hivyo. Au mwanaume anatoka chumbani anamwacha mke wake anaenda kwenye chumba cha house girl. Hiyo kweli ni akili kweli? Ni vitu ambavyo ni vya aibu. Ufahamu umeondoka, acha ufahamu wako urudi. Leo tutaomba hapa na Mungu ataenda kurudisha hizo fahamu. Hizo akili zitarudi. Watu watajitambua kwa sababu Mungu amenituma niombe na nitaomba na Mungu atafanya. Kinachotakiwa tu ni nia. Mimi na ushuhuda wa zamani sana, kuna mtu fulani alikuwa kuna mtu wake na yeye. Lakini akafika mahali sasa anataka kumwacha. Akaa anashindwa kutokana na ile commitment yake sijui. Yaani kila akijaribu kutaka kumwacha mchepuko anashindwa. Yeye ameshafika mahali hamtaki. Nikawa nimetumaga post moja hivi kwenye Facebook. Akaisoma ile mada. Nilipokuwa nazungumzia madhara, nikasema mtu ambaye amezini na mtu, hiyo alama haifutiki kwa maisha yake yote. Yaani itakutesa maisha yako yote. Niliongea kitu kama hicho. Kwa hiyo kikaa kimemgusa na kweli kwa kinamtesa. Kwa alinitafuta, kwa hiyo nikaongea naye tukaomba pamoja. Baada mimi kumuombea, Mungu alimfungua na akawekwa huru, akamwacha kabisa na alifanikiwa. Kwa hiyo kama unahitaji msaada upo, nguvu ya Mungu ipo kukusaidia kuacha mchepuko. Pengine umejaribu sana kwa nguvu zako umeshindwa, lakini zipo nguvu za Mungu za kukusaidia kuachana naye kabisa. Kama unataka msaada wa Mungu. Huyu mpaka alinitafuta, maana yake alikuwa anataka msaada. Na ndio maana Mungu alimsaidia. Wako kabisa. Yaani kuna mtu kabisa hataki. Hata kuna watu kama wawili hivi watatu. Mmoja alikuwa ni msichana, mwingine ni mwanaume. Huyo msichana alikuwa anatoka, hajaolewa, lakini akawa anatoka na mume wa mtu. Akawa anapambana, anataka kuachana naye lakini anashindwa, anashinda. Sasa kuna wakati sijui niongezaga point gani hivi, akanitafuta yule dada, akamwambia Damage, naomba nikwambie ukweli. Mimi nina shida hii na hii na hii. Kuna mume wa mtu ambaye natoka naye na ameniganda. Kila nikimwambia kitu hanielewi. Nikamshukuru Roho Mtakatifu, alinitumia vizuri yule dada, nikashauri naye, nikamwambia mambo ya kufanya, alinisikiliza na amefanikiwa kuachana naye kabisa. Kwa sababu ipo nguvu ya Mungu, ipo neema ya Mungu ambao ni zaidi ya akili zetu na ufahamu wetu. Ndio maana ipo damu ya Yesu ya ukombozi, inatukomboa kutoka mautini na kutuingiza uzimani. Tukiapply damu ya Yesu unaweza kumwacha. Hata kama kwa jinsi ya kibinadamu ulikuwa huwezi kumwacha, lakini kwa nguvu na msaada wa Mungu utaweza kumwacha. Ili mradi tu una nia ya kutaka kuachana na hayo mambo ili uweze kuishi maisha huru, maisha mazuri, maisha yenye amani na furaha. Ukae kwa furaha na mke wako, ufurahi kwa furaha na mume wako, muishi maisha ambayo ni ya pamoja na watoto wenu wapate kubarikiwa. Yaani kuna wanaume ambao wanaishi maisha ambao na wake zao, unajiuliza huyu mwanaume na ana mtoto wa kike, unamuuliza, hivi huyu mwanaume anavyoishi na huyu mtoto mke wa mke hivi, anategemea mke wa mtoto? Unajua watoto wanaume wanapenda watoto wao wa kike sana, eh? Kwa hiyo unajiuliza huyu mwanaume jinsi anavyoishi na mke wake yuko rudi, huyu binti yake akienda kuolewa atapenda naye huyo mwanaume wake aishi naye anavyoishi? Na ndugu yangu mmoja anampenda sana mtoto wake, kwa anampenda. Alafu yule mwanaume alivyokuwa anaishi na yule dada akawa wanasumbuana, mara anampiga. Baba alikuja juu, lakini anampiga mke wake. Pumbavu mume wako mimi nitamning'iniza hivi. Yaani yeye yuko tayari mtoto wake arudi nyumbani asisumbuliwe na mume wake, lakini anamsumbua mama yake. Sio sawa, sio fair. Yaani kile ambacho ungetamani mtoto wako afanyiwe kwa mume wake ukomfanyie mama yake, hiyo itakaa sawa. Kwa sababu unapanda laana. Ndio maana vinaendelea, vinaendelea, vinaendelea. Panda mema kwa mke wako, afurahi akufurahie. Kwa hata mtoto anaona kumbe maisha ni mazuri. Kwa sababu mnavyoishi pale nyumbani, sio kuongea ile maisha mnaoishi, watoto wanaona baba na mama wanapendana, wanaona baba na mama wanaelewana. Kuna vitu vizuri ambavyo mnajenga kwa watoto wenu wote wa kiume na wa kike. Mnaelewana. Lakini mkipishana hivyo hivyo, watoto pia wanaona. Kwa mnatengeneza urithi gani? Ndio hiyo kukosa maono. Unataka nini kwa watoto wako? Ndivyo utakavyoishi leo, ili watoto wako waweze kuishi maisha mazuri yenye kumpa Mungu utukufu. Lazima ulenge Mungu kwanza. Maisha unayoishi yawe ni maisha yanayompendeza Mungu. Nimesema ukimpendeza Mungu utakuwa umewapendezesha na wanadamu wengine. Titumi, unajua mimi naongea sana. Muda wangu bado upo ama umeisha?
Haya, mambo ni mazuri kweli kweli haya. Japo ni kuongeza dakika kama 3 tu hivi.
Kabla ya kuanza kukuuliza maswali, kama yako mambo ya kuhitimisha katika somo lako.
Ninashukuru kwa hiki ambacho nimekisema. Ili somo ni pana, hii mada ni pana na ina mambo mengi sana. Lakini inatawaliwa na maamuzi ya mtu binafsi. Katika kuongea kwangu yote nikagusa maeneo yote, lengo ni mtu ajitathmini katika yale mambo ambayo nimeyazungumza hapa. Nataka ni summarize tu. Yaani mtu ajitathmini, mimi ni mwaminifu? Yaani kuna watu ambao sio waaminifu kwa wake zao, halafu wanataka wake zao waone kwamba ni waaminifu. Hapana, haifai. Imani ya mtu kwa mtu inajengwa na mtu mwenyewe. Kama unataka mke wako akuone ni mwaminifu, basi ishi maisha maaminifu na atajua ni mwaminifu. Usitake kuishi maisha yenye kona kona, alafu utake mke wako au mume wako akuone wewe ni mwaminifu. Atajua tu ni mwaminifu hata usiposema. Kama wewe ni mwaminifu atajua ni mwaminifu. Lakini ukiwa na njia njema afu unataka tena unalazimisha kuamini, niamini, niamini, yaani kicho kitu hakipo. Lakini pia ujitathmini kwamba mimi ninajiheshimu hivi, kwa kufanya hivi kweli natunza heshima yangu, natunza utu wangu, ninalinda maono yangu. Yaani natamani kila mtu anayenisikiliza ajitathmini, yani katika haya maisha anayoishi ya kuwa na mchepuko ambaye ninao sasa hivi, kama ni mmoja, kama ni miwili, kama ni mitatu. Wengine wana hata sita. Ana huyu, ana huyu, ana huyu, hivyo tu. Huyu ni wa hiki, huyu ni wa hiki, huyu ni wa hiki, huyu ni wa hiki, napenda kwa hiki zaidi, hiki napenda kwa huku. Kwa hiyo anapenda hivyo, ana collect, ana collect, ana collect aina vitu anavyovitaka yeye.